Wakazi hao eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, itawabidi kuzunguka kilomita nyingi kupata huduma tofauti. Hii ni baada ya daraja hilo kuporomoka usiku wa kuamkia leo, watu wawili wakinusurika kifo. Wametaja kwamba kilio chao cha muda mrefu hakijasikizwa, hofu ikiwa imezidi kwa maisha yao, huku akitaja kwamba uchukuzi umetatizika pakubwa.
Hii bridge ni bridge inaunganisha Makotelo na Kibochi na shule ya Luhya Girls ambapo ni shule kubwa sana. Leo hii watoto wakianza kurudi shule hawako na mahali penye wanaweza pitia, maanake this is the main road yenye wanatakana wapitie na waende Luhya. Kwa hivyo sasa kesho shule zikianza vile wanaongelea itakuwa ni vigumu wanafunzi kurudi shule.
Tumeathirika sana na hili daraja kwa sababu halijaanza saa hii, limeanza huko nyuma, hata tukapanda ndizi hapa. Lakini kama sisi wakaaji tu, malilio yetu tunajaribu kuwaambia viongozi, lakini viongozi kusikia maneno yetu ni ngumu.
Hii barabara kweli imekuwa ni shida kwetu wanabodaboda, na si kwamba hii barabara peke yake, barabara ingine ya kutoka Luhya ikielekea Marobo, daraja pia iliharibika.
Licha ya wakazi hawa kuweka juhudi za kuzikarabati baadhi ya barabara, wamekuwa wakitatizwa huku wakikerwa na ahadi za uongo kutoka kwa viongozi.
Mara ya kwanza wakati Governor Wycliffe Wangamati alipewa kiti akasema hii ni barabara ya kwenda nyumbani kwao, atatuchukua siku 100 na aweke lami kwa hii barabara. Tangia aingie kwa uongozi mpaka saizi hajawahi tenda hili.
Tumejaribu hata hii njia wenyewe wana bodaboda wakaanza kuunda, baadaye kujaribu kila kitu kufanya, ni serikali iliingia katikati ikisema hawajashindwa kuunda barabara, wakashika hata vijana wenye walikuwa wanaunda barabara. Saa hii barabara tumelia, wanakuja tu wanaweka kreta inalima tu, haina mara. Wakaacha hapa wameumia.
Hata hivyo, uongozi wa eneo hilo umedokeza kwamba wanakandarasi ambao wamekuwa wakipata kutekeleza kazi duni huku wakishindwa kung'amua ikiwa ni kazi ya serikali ya kaunti ama ya kitaifa.
Vile tunavyoongea hivi, picha zilipelekwa, ward admin aliandika barua akapeleka na picha, lakini mpaka saizi hakuna lolote ambalo limefanyika. Wakati wanatengeneza hii barabara ikiwa mzuri, wanasema national government, kama ni mbaya wanasema ya county government. Kwa hivyo tunataka tujue barabara hii inatakana ijengwe na kina nani, kama ni county ama kama ni national government.
Ni kilio na ombi la wakazi wa eneo hili la Mikayo, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, kwamba daraja hili liweze kukarabatiwa ili kwamba uchukuzi urejeshwe katika hali ya kawaida. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Naam, sasa.